Mubashara kwenye ukurasa wetu wa Facebook KUTV Kenya. Mimi ni Laban Shaban, naye mtangazaji katika lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Rais Uhuru Kenyatta amelalamika dhidi ya maamuzi ya pande moja ya Muungano wa Ulaya yanayolenga nchi wanachama wa Caribbean na Pacific OACPS. Akiwa Brussels, Ubelgiji, rais alisikitika kwamba Muungano wa Ulaya haushirikishi OACPS kikamilifu kabla ya kufanya baadhi ya maamuzi. Rais Uhuru Kenyatta ameelezea wasiwasi wa nchi wanachama wa shirika la nchi za Afrika, Caribbean na Pacific kuhusu ongezeko la maamuzi ya pande moja yanayochukuliwa na Muungano wa Ulaya yanayolenga wanachama wa shirika hilo la kimataifa. Rais Kenyatta, ambaye ndiye rais aliye ofisini wa shirika hilo la mataifa wanachama 79 tangu mwaka wa 2019, alisikitika kwamba Muungano wa Ulaya haushirikishi OACPS kikamilifu kabla ya kufanya baadhi ya maamuzi kinyume na mkataba wa Cotonou.
We are also concerned that the EU side does not always engage the OACPS ministers at a sufficiently high level to allow for conclusive decisions. The revised Cotonou Agreement maintains that the scope of group's engagement with the EU to include conflict prevention and good governance under political dialogue.
Rais Kenyatta, ambaye yumo katika ziara rasmi ya siku 2 nchini Ubelgiji na Muungano wa Ulaya, alisema hayo Jumanne jijini Brussels alipohutubia mkutano wa kamati ya mabalozi wa OACPS.
Combine your brief remarks.
Kuhusu kuwekewa vikwazo nchi za OACPS kwa misingi ya kudhoofika kwa mifumo ya kukabiliana na ulanguzi wa pesa na ufadhili wa ugaidi, rais alisema afisi yake kama rais aliye ofisini wa shirika hilo imewasilisha suala hilo kwa afisi kuu za utawala wa muungano huo bila mafanikio.
That the Committee of Ambassadors is continuing with consultations and diplomatic engagements with relevant EU institutions regarding the issue of blacklisting of OACPS countries with strategic deficiencies in anti-money laundering and financing of terrorism regimes. However, despite the high-level intervention, including by my office, the list was still adopted by the EU in May of 2020.
Katika mkutano huo uliohudhuriwa na naibu wa spika wa bunge la kitaifa nchini Kenya Moses Cheboi, rais alizungumza kuhusu hatua zinazochukuliwa na OACPS katika vita dhidi ya janga la korona, akisema kuwa kuna haja ya kuita kongamano la viongozi wa mataifa na serikali kujadili mikakati ya ufufuzi baada ya janga la COVID-19.
We also know that even before the COVID-19 pandemic, many states were off track in meeting these goals, and therefore together we need to find ways to address the constraining factors and indeed fast track our efforts towards this important goal.
Ujumbe wa wafanyabiashara kutoka Kenya uliungana na rais kwenye mkutano huo wa kibiashara ukiongozwa na mwenyekiti wa Afrika Mashariki wa Baraza la Biashara Nicholas Nesbitt, mwenyekiti wa muungano wa sekta ya kibinafsi nchini Flora Mutahi na rais wa chama cha wafanyabiashara na wenye viwanda Richard Ngatia.